Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawafundisha jinsi ya kutengeneza mahamri. Usisahau kusubscribe channel yangu na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe, na pia usisahau kulike hii video kama umependa na kucomment na kushare na wenzako ili wao pia wafaidike. Tunahitaji vikombe 4 vya unga. Sasa naanza kupima kikombe ya kwanza na natumia hiyo glass ya plastic kupimia. Kikombe ya kwanza, ya nne. Sasa natia sukari kikombe robo tatu. Sukari waweza kupunguza ukitaka. Sasa nakoroga, alafu natia kijiko kimoja cha iliki iliyosagwa, alafu naweka kijiko kimoja kikubwa cha hamira. Mimi ninatumia hamira hii kwa sababu ninaipenda sana. Kuna hamira zingine zinafanya unga isifure. Alafu naongeza kijiko kimoja kikubwa cha Blueband. Koroga, uongeze maziwa. Maziwa mimi huwa napenda kuongeza pole pole kwa sababu sipendi kutia kwa mara moja, kwa sababu huwa hujui kiasi. Kawaida huwezi kujua kiasi. Sasa nimetumia kikombe kimoja na nusu, lakini naona haitoshi, so itabidi niongeze. Nimeongeza robo kikombe. Unga utaukanda vizuri mpaka uwe laini kiasi dakika 10 ama 15. Ama pia waweza kutumia mashini ya kukandia kama uko nayo. Sasa nitakata unga wangu madonge mawili, alafu kila donge nitaukatakata tena. Natengeza madonge madogo madogo kutoka kila donge. Sasa nitamaliza madonge yote alafu nitaonyesha. Haya. Sasa nitaanza kufinika donge zangu kwa unga.
Alafu nitaziweka kwa sinia nyingine kubwa. Sasa nitaifinika, alafu nitauacha muda wa saa moja mpaka unga ufure. Sasa nimerudi baada ya saa moja, unga wangu umefura. Nitaanza kusukuma, alafu niukatekate pembe tatu kama mnavyojua mahamri kawaida yake. Nitamaliza kukatakata mahamri zote, alafu nionyeshe jinsi ya kuchoma. So hii ndo unene wa mahamri yangu, na mafuta yatakikana iwe moto sana, kwa sababu ukiweka mahamri kwenye mafuta ambayo si moto hazitofura. Kama mnavyoona mahamri zangu zinafura. Kuna moja hapa haikufura, lakini hakuna shida, kawaida ya mahamri hiyo. Kuna zingine za fura, zingine hazifuri, lakini bora tu moto iwe ya moto. I mean mafuta iwe ya moto. Na kama mimi napenda mahamri yangu iwe hiyo kala mnayoona. Kuna wengine watu wa mahamri yao ikiwa bado kala yake haijakuwa nyekundu sana, brown sana. Mimi napenda hiyo kala. So tumemaliza kupika mahamri zetu. Sasa naonyesha kwa ndani. Kama mnavyoona haina mafuta yoyote kwa ndani. Ni makavu na yamefura, na pia ni laini sana ukila. Natarajia mumependa jinsi nilivyotengeneza mahamri yangu. Please usisahau kusubscribe channel yangu na kushare video zangu na wengine. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.